Msichana mmoja ambaye atafikisha umri wa miaka 14 juma lijalo amekiri kutekeleza mauaji ya mtoto wa miaka 3 mbele ya mahakama ya Nakuru. Yamejiri licha ya kusomewa adhabu ambayo ingemkabili kwa kukiri kosa hilo, ikiwa ni pamoja na kuhukumiwa kifo au kifungo cha maisha gerezani. Mshukiwa alionekana kwenye kamera za siri akimnyonga mtoto huyo eneo la Posho mwezi uliopita. Ken Gashuhi anaarifu.
Kesi ya mauaji ya mtoto Margaret Wanjiru wa miaka 3 kutoka mtaa wa Posho Mill Nakuru iliendelea leo, msichana huyu ambaye tumebana jina lake akikiri kutekeleza mauaji hayo Juni 22 mwaka huu. Kulingana na cheti cha kuzaliwa, mshukiwa atafikisha miaka 18 juma lijalo, ila ripoti ya utafiti wa kisayansi ilidokeza amefikisha umri huo na hivyo akashtakiwa kama mtu mzima.
Dr. Erica Adagala alisema kwamba mshtakiwa ako na hali timamu na anaweza kufanya kesi.
Licha ya kusomewa kwa mara kadhaa adhabu ambayo angepewa ikiwemo hukumu ya kifo au kifungo cha maisha gerezani, mshtakiwa alikiri kutekeleza mauaji hayo na kuwaacha wengi vinywa wazi, kwani sasa atahukumiwa kwa maneno yake mwenyewe.
Patikana na hatia kama umekubali, hukumu inaweza kuwa hata kifo.
The prosecutor will establish whether she has any previous convictions and records of previous convictions and advise the court on the next date.
Upande wa mashtaka umewasilisha kanda za kamera ya CCTV ambayo inaonyesha mshukiwa akimnyonga mtoto huyo, kitambaa alichotumiwa na mavazi aliyovaa kama ushahidi dhidi yake.
Akiweza kuonekana kwenye CCTV akiwa kama amevalia mavazi hayo, red coat, grey trouser na pink top, akiweza kumshika yule marehemu na kuweza kumnyonga na hiki scarf.
Mshukiwa anadaiwa kumhadaa mtoto Margaret Wanjiru na kumshawishi amfuate mita 50 nje ya kanisa alilokuwa na mamake kisha akatekeleza mauaji hayo.
I'm informed by Mr. Matoke that he was in contact with his client and he had instructed me today to take a date for mitigation and sentencing and a request for a pre-sentencing report to be availed.
Msichana huyu atapata nafasi ya kujitetea Septemba 19 ambapo atakuwa amepitisha umri wa miaka 18 kulingana na rekodi rasmi za serikali. Ken Gashuhi, KTN.
Naam, anafikisha miaka 18 wala sio miaka 14 tulivyosema awali, tuiye radhi kwa hitilafu hiyo. Maafisa wawili wa polisi waliopatikana